Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, kiongozi wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kuendelea kusalia kizuizini baada ya mahakama nchini humo kutupilia mbali rufaa yake ya kuachiliwa huru. Mwenyewe hajakata tamaa.
Nataka kusema kwamba hakuna mtu ambaye atatutisha kwa sababu ukweli ni kwamba tuko wengi. Hatutaruhusu wabaya wachache kulazimisha sheria na mambo nchini kwetu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sylvestre Ilunga akubali kujiuzulu kufuatia kura ya jana ya wabunge kutokuwa na imani naye, hatua inayoleta hisia mseto kwa raia wa nchi hiyo.
Kwa sasa naona kutoka kwa Sylvestre Ilunga Ilunkamba tunapata msaada mwingi zaidi ambao utatufariji katika maisha ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Nayo Uganda yatajwa kuwa kinara wa rushwa Afrika Mashariki kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la kimataifa la Transparency. Hata hivyo, mamlaka nchini humo hazijatoa tamko lolote kuhusiana na ripoti hiyo. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Chanjo mpya ya korona imeonyesha mafanikio ya asilimia 89.3 katika majaribio makubwa yaliyofanyika nchini Uingereza. Chanjo hiyo ya Novavax ni ya kwanza kuonyesha mafanikio dhidi ya aina mpya ya virusi vya korona. Hata hivyo, Waziri Mkuu Boris Johnson amepongeza hatua hiyo. Uingereza imepata dozi milioni 60 ya Novavax ambayo itatengenezwa mjini Stockton. John Trizzino kutoka Novavax ameiambia BBC kwamba mara baada ya kutoa data zaidi kwa watengenezaji wa madawa, chanjo hiyo inaweza kutumika ndani ya wiki kadhaa.
Jopo maalum la amani liliundwa chini ya makubaliano yaliyosainiwa na
Na msamani kwa mchanganyiko wa sauti hiyo, lakini kwa sasa tutapata sauti yake ya John Trizzino.
We're hopeful that we should see within a 2 to 3 month period of time, certainly movement from
Anasema ana matumaini kuwa katika mwezi mmoja au miwili watapata idhini ya kutumia chanjo hiyo na kisha kuisambaza kote duniani. Akaongezea pia kuna mamlaka kadhaa za udhibiti wa madawa kote duniani ambao wanasubiri kwa hamu data hii ili waanze kutumia chanjo hiyo mara moja.
the vaccine. And then similarly around the globe, we've got a number of regulatory authorities around the globe that are eagerly awaiting this data.
Na wizara ya afya ya Brazil inasema maafisa kadhaa wamepelekwa katika mkoa uliotengwa kaskazini mwa Brazil karibu na mpaka wa Venezuela kuchunguza ripoti kwamba watoto 9 wamefariki kutokana na dalili za COVID-19. Kulingana na wafanyikazi wa afya katika jamii ya Yanomami, watoto hao wote walikuwa chini ya miaka 5 na walifariki katika vijiji viwili magharibi mwa jimbo la Roraima. Wameelezea kuwa virusi hivyo vimesambaa sana miongoni mwa jamii yao na kutoa wito kwa serikali ya Brazil kutoa msaada kwa kufungua tena vituo vya afya ambavyo vilifungwa miezi michache iliyopita. Mahakama moja nchini Colombia imewashtaki makamanda wanane wa kundi la waasi la zamani la FARC na uhalifu wa kivita kwa kuwateka watu, kuwatesa na kuwaua wakati wa mapigano nchini humo. Yusuf Mazimu na taarifa kamili.
Jopo maalum la amani liliundwa chini ya makubaliano yaliyosainiwa na serikali pamoja na FARC kumaliza mzozo wa zaidi ya miaka 50. Waasi walitumia utekaji nyara kufadhili vita vyao dhidi ya serikali na kuishinikiza serikali iwaachilie wenzi wao iliyowazuia. Chini ya makubaliano ya amani, makamanda hao wanakabiliwa na vizuizi vya uhuru wao kwa miaka 8 ikiwa watakubali mashtaka, na ikiwa watakataa wanaweza kupewa kifungo cha hadi miaka 20 jela.
Hatimaye ni kwamba maafisa nchini Mexico wanasema Rais Andres Manuel Lopez Obrador yuko katika hali nzuri ya kiafya na anaendelea kupata nafuu baada ya kuambukizwa COVID-19. Wanasema kiongozi huyo wa miaka 67 alipata dalili dhaifu tu na anaendelea kutekeleza majukumu yake kutoka Ikulu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika na tuko mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Tanzania tunasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa, vile vile Kwizera FM na Radio 5. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mahakama nchini Urusi imetupilia mbali rufaa ya kutaka kuachiliwa huru kwa kiongozi wa upinzani Alexei Navalny. Navalny yuko kizuizini tangu arejea kutoka Ujerumani alikokuwa anatibiwa baada ya kupewa sumu.
Alikata rufaa kupinga kuwekwa kwa kizuizini kwa siku 30, uamuzi uliofikiwa mara baada ya kutua mjini Moscow. Akizungumza kwa njia ya video mahakamani hapo, kiongozi huyo amesema uamuzi wa mahakama ni kinyume cha sheria, ukilenga kumtisha yeye na wafuasi wake.
Nataka kusema kwamba hakuna mtu ambaye atatutisha kwa sababu ukweli ni kwamba tuko wengi. Mamilioni ya watu waliodhulumiwa na mamlaka hawataogopa hata kama watanyimwa haki zao. Nafarijika ya kwamba angalau sasa wengi wanaelewa sheria kwamba iko upande wetu na tuko wengi, na kamwe hatutaruhusu wabaya wachache kulazimisha sheria na mambo nchini kwetu.
Pamoja na kuzilalamikia mamlaka za Urusi, Navalny amesema amekuwa akinyimwa haki zake za msingi ikiwemo kukutana na wanasheria wake.
Nafahamu haki zangu na nataka kuiambia mahakama kwamba tangu niwekwe kizuizini sijawahi kupata nafasi hata ya kukutana na timu yangu ya wanasheria hata siku moja. Sio kituo cha polisi Khimki wala mahabusu namba 1.
Hata hivyo, baadaye aliruhusiwa kuzungumza kwa njia ya video na mwanasheria wake. Mkosoaji huyo wa serikali ya Urusi ya Vladimir Putin anatuhumiwa na waendesha mashtaka wa Urusi kwa kukiuka adhabu ya awali ya kifungo kilichoahirishwa kwa kwenda nchini Ujerumani. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako baada ya kutishia kukataa kujiuzulu kisha wabunge kupiga kura dhidi yake, waziri mkuu wa nchi hiyo Sylvestre Ilunga amekubali hatua iliyochukuliwa na bunge na yuko tayari kuwasilisha barua ya kujiuzulu kwa rais. Chama cha Rais Felix Tshisekedi ambacho kilikuwa kinamtishia kumpeleka mahakamani ikiwa atasalia katika msimamo wake wa kutokujiuzulu, kinasema kwa sasa rais atafanya kazi kwa uhuru. Kilichosubiriwa sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuona serikali mpya ambayo itaongozwa na watu ambao wanamuunga mkono Rais Tshisekedi. Mwandishi wetu Mbele Timsushi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mshauri wa Rais Tshisekedi Jean-Jacques Elakano, kukubali kujiuzulu kwa Ilunkamba kunakuja kuhakikisha kufanyikiwa kwa Rais Tshisekedi katika mchakato wake wa kupata wanasiasa ambao watakubali maagizo yake tofauti na jinsi yalikuwa katika serikali ya muungano.
Ni kusema ya kwamba kama Mungu anataka kuwanyeshea mvua, hakuna mtu ambaye anaweza kazuia. Kusema ya kwamba Wakongomani walipenda mabadiliko na walipenda waone nchi yao inasimama, kuzuia maendeleo ya rais imefika mwisho.
Kulingana pia na baadhi ya raia wa DRC, kuondolewa kwa serikali ya Ilunkamba inaleta matumaini kwao na wanataka sasa kuona Rais Tshisekedi kutimiza yote aliyoahidi.
Mimi ni Gabriel ya Mumba. Alikuwa akitegemea sana kusikia muungano wao wa FCC. Kama unachunguza vizuri upande wa rais kukiwa kuna miradi fulani hivi ya kutekeleza, unakuta kunakuwa vitu ambavyo huwa havikuwa vinaendeka vizuri.
Kwa sasa naona kutoka kwa Sylvestre Ilunga Ilunkamba tunapata msaada mwingi zaidi ambao utatufariji katika maisha ndani ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Naitwa Baumesadi Francois. Hiyo ni kwamba katika wimbi la siasa ambalo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapitia kwa sasa hivi, hichi ambacho kinaenda kufanyika ni jambo kubwa sana, kwa sababu kuondosha waziri mkuu pamoja na government yake yote inaonyesha kwamba kutakuwepo sura mpya, kwa sababu yule ambaye atakuja kuchaguliwa atakuwa na fursa ya kuweza kujifunza kupitia yule ambaye ameweza kutolewa katika lile lengo au uoga wa kusema kwamba na yeye kesho au kesho kutwa anaweza kutolewa.
Ni wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapohitimisha taarifa yake Mbele Chimsushi. Na tukisalia kwenye suala hilo la kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sylvestre Ilunga Nkamo, nini hasa kimemwangusha Ilunga? Nimezungumza na Kambale Nixon, mchambuzi wa siasa za nchi hiyo.
Ilionekana kama hakuweza kuendesha mambo ya serikali vizuri na alikuwa na shida mingi na wamemba wa government yake, ndio hao na wabunge wao na hao upinzani waliweza kuungana ili waweze kumuondoa, kwani wao walisema kama yeye hawezi kuendesha mambo ya serikali vizuri.
Hizo ni sababu ambazo zilimuondoa Ilunga madarakani, lakini yeye alikuwa ni mtu wa aina gani katika siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Yeye ni mtu wa zamani, alitumika na Rais Mobutu na pia alitumika na Rais Laurent Desire Kabila kabla atumike na Rais Kabila.
Na alikuwa profesa wa university, na kwa hiyo kwa mwisho alikuwa mkuu wa kampuni hiyo inayohusika na mambo ya transport.
Baada ya Ilunga kusalimu amri na kuandika barua kukubali matokeo, ni nani wanaotajwa kama watakuja kuchukua nafasi ya Ilunga?
Sasa hiyo bado haiwezi haijulikane, lakini inaonekana kama katika vyama vitatu hivyo wanaweza kuchagua waziri wa mpya katika chama cha kina Bahati Lukwebo na chama cha kina Bemba Jean Pierre na chama cha kina Moise Katumbi.
Nixon, umuhimu wa nafasi ya waziri mkuu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni upi?
Waziri mkuu ana nafasi kuu katika serikali ya Kongo, kwani hiyo ndio anaendesha mambo ya government. Hapa akishakubaliana na rais na anafanya programu yake ya kuweza kuendesha mambo ya serikali.
Na ni Kambale Nixon kutoka mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sasa tupate kionjo cha Haba na Haba na Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, kundi la waenda kwa miguu ni kati ya makundi yanayoongoza kwa ajali za barabarani nchini Tanzania.
Mtoto alikuwa anatoka shule na spidi za hizi bodaboda, mtoto akawa amegongwa.
Sasa nini hasa sababu ya kundi hili kuwa katika hatari ya kupata ajali pale wanapotumia miundombinu ya barabara?
Mfano, mtu unatembea barabarani, unaongea na simu na unavuka barabara, huoni chochote.
Serikali nchini Tanzania kupitia jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani inaeleza kuchukua hatua kupunguza visa vya ajali zinazokumba waenda kwa miguu. Huyu hapa ni mrakibu wa polisi Abel Swai, mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani.
Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania tunatoa elimu katika shule za msingi, sekondari na katika mikusanyiko mbalimbali.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Hicho ni kionjo tu, kamilifu wa makala ni mwishoni mwa juma, na hivi sasa basi nikupeleke viwanjani kwake Yusuf Mazimu.
Asante sana Regina. Usiku wa jana Liverpool imepata ushindi wake wa kwanza kabisa katika michezo mitano iliyopita kwa kuweza kuizaba Spurs mabao 3-1 ikiwa ugenini. Kwa ushindi huo Liverpool imepaa hadi nafasi ya 4 huku Spurs ikisalia kwenye nafasi yake ya 6. Na kocha wa timu ya Liverpool Jurgen Klopp amesema jambo kwamba ushindi huo huenda ukasaidia ukachagiza pia ushindi unaokuja.
Ndio. Ala.
Lakini pia Chelsea hako sawa, ni kwambia hivyo katika ligi kuu ya England mpaka sasa, lakini mambo yanaweza kuharibika zaidi baada ya wabunge kadhaa huko Uingereza kumwekea vikwazo ama kutaka wawekewe vikwazo mmiliki na bilionea wa klabu hiyo Roman Abramovich na bilionea mwenzake wa klabu ya Everton Alisher Usmanov. Kisa ni nini hasa? Hawa ni Warusi. Kwa hivyo wabunge hasa upinzani wanaona kwamba kufanya hivyo wanaweza kuishinikiza Urusi kumwachia mwanasiasa upinzani Mrusi Alexei Navalny aliye kizuizini tangu Januari 17.
Oh. Shinikizo. Okay.
Ukiacha hiyo, Georgina Rodriguez, huyu ni mpenzi wa Cristiano Ronaldo, nyota wa Ureno na Juventus ya Italia, amemponza mpenzi wake ambaye sasa hivi anachunguzwa kwa kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kusherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Huyo. We.
Georgina alikuwa akitimiza miaka 27.
Ai, baby baby.
Kwa hiyo polisi Italia wameshaanza kumchunguza Ronaldo anadaiwa kukiuka masharti ya corona, na iwapo atakutwa na hatia atalimwa faini za kutosha kabisa.
Lakini kwa ajili ya mahabuba kuna tabu.
Kwenye usajili, klabu ya West Ham United inajiandaa kumsajili kiungo wa England na timu ya Manchester United Jesse Lingard kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu. Lingard anahaa kuitafuta timu ambayo itamfanya acheze, na hata klabu yake pia Manchester imekubaliana hiyo kwamba ondoka Old Trafford, vinginevyo utaozea hapa benchi.
Ndio. Pamoja na hivyo, mimi niwaunge mkono polisi wa Italia kwa sababu wanataka kumwona Ronaldo akiendelea uwanjani na kuwapa burudani na sio kujihatarishia maisha. Kisa baby.
Corona.
Utasherehekea wakati mwingine bwana we.
Corona, corona.
Bwana we.